Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kufundisha dawa ya kuleta nuru, dawa ya kuleta bahati, dawa ya kufungua njia zako ambazo zimekuwa ngumu. Unakuta mtu leo ameingia benki, amechukua milioni 15, milioni 20. Baada ya siku mbili tatu, pesa yote imekwisha, benki hai atakopa kwa marafiki ili arejeshe pesa benki, bado hajamaliza kurejesha, huku alikuahidi atarejesha baada ya muda fulani, wamemkaba, wamemshika mashati, wanataka pesa zao. Maisha yako ni hivyo hivyo ya kukopa kopa. Hujawahi kusimama hata siku moja kwamba nina kibanda changu, nina aseti yangu, nina biashara yangu ambayo imenipa faida. Mwenzako anafanya biashara kama wewe, mwenzako ana kazi kama hiyo hiyo unafanya wewe, maisha yake yanaenda. Lakini kwa sababu ya mikosi, kwa sababu ya kiza, kwa sababu ya vifungo, kwa sababu nyota yako imewekwa kiza, na ndio maana maisha yako yamekuwa hivyo hivyo yenye kulegalega. Na kufundisha dawa, idharau, endelea kuidharau. Utaona kama ni dharau, utaona kama ni kejeli, utaona kama hiki ninachokufundisha hakina maana. Ila yule ambaye atazingatia ataona kwamba hichi ninachomfundisha kina maana, atakwenda kukifanyia kazi na kufundisha. Hii ni dawa inaitwa Mwanukuru. Dawa hii inaleta bahati, dawa hii inarejesha bahati, dawa hii itakufanya uwe kubwa, mvuto wa nguvu, hata mvuto wa pesa. Pesa zako uzione. So unafanya kazi, sijui pesa sizioni, sijui mambo yangu hayaendi, kila nikipata pesa matatizo, sijui nini. Hii dawa itakupa nuru, utaonekana mbele za watu. Sio mtu anakupigia simu na kutumia milioni 15 sasa hivi. Lakini baada ya hapo ndo anakuwa wa kwanza kukukatia simu, kukuzimia simu, kukubloku, kukuona wewe huna maana yoyote. Wewe ndio unahangaika kumtafuta wakati yeye ndo alikuahidi atakupa pesa. Lakini baada ya hapo anafunga simu zake, ukimpigia hapokei simu. Sasa maisha gani hayo? Ahadi nyingi umeahidiwa, hakuna hata ahadi moja inayokamilika. Mwana dada mzuri, mashallah, umeumbika ukaumbika, lakini hata ndoa kwako mtihani. Wanaume wanakuchezea, wanaume wanakutumia. Linapoingia jambo la ndoa, basi ndio mitihani tafulani inaanzia, inaishia hapo. Mwanaume akishatangaza tu uchumba na wewe, basi ndio matatizo. Jambo hilo la ndoa kwako limekuwa halikamiliki, haupati ndoa. Sasa hii ni dawa Mwanukuru, hii ni dawa itakupa nuru, hii dawa itakufanya wewe ukubalike, uheshimike. Utakwenda kuomba kazi, utapata kazi, mambo yako yataenda. So unafanya kazi miaka 15, una nyumba, una kibanda, una chochote kile, una asset yoyote ya maana, unamfanyia nani kazi? Wazazi wanalalamika, wazazi wanalalamika. Ya mzazi wako, huwezi kumsaidia mzazi wako kuwasaidia, hiyo kazi yako na nini? Hii ni dawa nuru, dawa ya pesa, dawa ya kuleta nuru, dawa ya nyota, nyota yako balika. Sio watu wanakutu, uheshimike, heshima yako mbele za watu. Ukiendekea kitu mbele za watu, watu wanakuona kama